Mashabiki wa Ndanda FC wameandaa chakula cha pamoja na wachezaji wao kwa lengo la kuwaleta karibu na kuondoa tofauti baina yao zilizosababishwa na kitendo cha baadhi ya mashabiki kuzomea wachezaji wawapo uwanjani kwa sababu ya kutoridhishwa na kiwango cha wachezaji. Mohamed Mwaya anakuja na maelezo zaidi.
Ismail Ngerumbana ni mwenyekiti wa mashabiki wa timu ya Ndanda Sports Club. Anasema wameona ni njia pekee ya kuwaweka karibu na wachezaji wao ili kuhakikisha wachezaji wanaondokana na dhana ya kuzomewa wawapo uwanjani.
Sababu ya kwanza, wakati wanakuja kuripoti kambini ilikuwa siku ya Christmas. Ndio maana hata ilikuwa Pasaka. Kwa hiyo hawakupata muda wa kukaa na familia zao, walikuwa njiani mpaka wanafika hapa Mtwara. Inawezekana waliboleka kutokaa na familia zao. Kwa hiyo ili kuwapa moyo, yaani wajisikie na wao wako nyumbani. Sisi kama mashabiki tukakubaliana, tukanunua mbuzi wawili, tukachinja, tumekula nao pamoja, tutakunywa nao vinywaji baridi. Mwisho wa siku tutawacha waendelee kupumzika na wao wajisikie kwamba wako nyumbani Mtwara na wana Mtwara bado wanawataka wachezaji wao na wapenda pia.
Kwa leo tumekuja na sura mpya kuleta umoja katika timu. Wachezaji wetu walikuwa wanalalamika kipindi cha mwanzo, tumeamua kuja nao taratibu taratibu ili kuwasogeza karibu, waone kama ni sisi ni mashabiki wao wa kweli na tunawapenda. Ndio maana leo tumeamua kula nao chakula cha mchana.
Hivi ili kuwafariji wachezaji wetu wasijione wako wenyewe. Kwa hiyo tukaamua kufanya harambee, tukapata hela na tukafanya chakula cha mchana. Tumekula nao pamoja, wajisikie wako nyumbani, na tutaendelea kufanya hivi. Siku inavyozidi kwenda tutabadilika, tutabadilika, na hisi kila mtu atakaribia kuja kwenye timu ya Ndanda.
Hatua nyingine, mashabiki hao wameanzisha utamaduni mpya wa kutoa zawadi kwa wachezaji wanaofanya vizuri kwa kila mchezo. Hapa bahati inaangukia kwa Dihe Makonga ambaye alifanya vizuri katika mchezo wake dhidi ya Singida United.
Sisi kama mashabiki tumekubaliana tuje tumkabidhi zawadi yake kama utaratibu, kwa sababu tulishaahidi, tulishajiwekea utaratibu. Kwa hiyo naomba nimkabidhi Bwana Dihe zawadi yake 60,000, ataenda kununua anachokihitaji kati ya viatu, gloves au chochote ambacho anakihitaji ila kinachohusiana na swala la michezo.
Japokuwa tulipoenda kufanya kazi hawajakuwepo, lakini kazi yetu imeiona. Na mimi pia tunazidi kuwaahidi tutafanya kazi zaidi ya tulivyofanya kazi Singida.
Mashabiki wa timu ya Ndanda wamekuwa mstari wa mbele wa kuhakikisha wanapambana kwa hali na mali ili waweze kuondokana na anguko la kushuka daraja. Mohamed Mwaya, Azam Sports, Mtwara.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.